Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji, kwa majina naitwa Ibrahim J, ni kijana wa eneo wa Mvita, mwanaharakati wa First Action. Leo napenda kuzungumzia mambo muhimu ambayo hilo mambo ni mambo ya insecurity, na mimi nachukua hii fursa kuhamasisha watu wakuwe makini kwa hii maneno ambayo nitaizungumza. Ya kwanza ni insecurity. Tunapata habari ya kwamba kuna watu wanajifanya madaktari matibabu, wanavaa mask PPE, wanavaa mask na PPE, wanajifanya watu wa coronavirus, bali wanavaa nguo ya polisi ama nguo ya serikali. Wanakuja wanagonga mlango ya watu, eti wanasema kuna mtu ambaye ameambukizwa ama ako na ugonjwa wa coronavirus, na wao wamekuja kuichukua kwa lazima. Hilo jambo ni hatari kwa sababu isharipotiwa na askari rungu, yani tuseme guard ambaye anachunga ploti usiku. Watu akamwambia, bana, tulitumwa na wizara wa health ama wizara wa afya. Wanajifanya yani wana pretend ya kwamba wao ndo wanakuja kuchukua huu mtu wapeleke hospitali. Kwa hakika mtu ambaye anatafuta na serikali, kuna namna pengine anapigwa serikali na idadi, anapigwa simu na wizara wa afya, ama kuna watu wanakuja kumtafuta kwa njia ambayo inastahiki, kama kwamba mtu anaonyesha stakabadhi, for example kama ni daktari anaonyesha yeye ni daktari. So kwa hakika mimi leo hii nachukua hii fursa, nawaambia watu wafanye tahadhari kwa watu ambao hawajui na wanakuja kuchukua. Ya pili ni tuko kwa wakati ngumu, hali ngumu, na mimi pia naomba wakazi wa Mombasa wote washirikiane, wasaidiane kiuchumi, kwa sababu unatakana ujali jirani yako. Hii ni wakati ambao unatakana ujali jirani ama umsaidie kwa chakula ambao wewe una. Na pia nachukua hii fursa kuhamasisha matajiri ambao wako na hela, wako na chakula ya kusaidia watu ambao ni wanyonge. Kuna njia ambayo unaweza chukua, pengine unaweza peleka kwa county government through the leadership of Honorable Ali Hassan Joho na stakeholders, other stakeholders ambao wana kusanya chakula kwa wakati huu ili wasaidie watu ambao hawajiwezi. Tatu, napongeza kwanza vijana ambao wamejitokeza kuelimisha jamii juu ya COVID-19, kuhamasisha na pia napongeza Shafco. Kuna watu ambao wamejitokeza kupatia watu maji, chakula, sanitizers, mask, yani volunteers. Pia napongeza. Napongeza pia serikali ya county government na national government kwa juhudi vile wameshikana, vile wamesaidiana kusaidia wakazi ama jamii kwa jumla. Mimi kama kijana nachukua hii fursa pia Kuambia wakazi watii amri ya serikali, ikiwa unatakana uvae mask, social distances ni muhimu. Kama unaona mwili wako ni joto, unatakana uende kwa hospitali ujiangalie, kwa sababu hakuna haja ya kuambukiza mwenzako ama jirani yako ama watu wako ambao unaishi nao. Ingine ni muhimu serikali waweke mikakati ya kufanya mass testing kama wamefanya KPA kwa jumla. Nahimiza wao wafanye kwa wakazi eneo yote, kwa sababu Mombasa sasa hivi iko kwa hatarini. Sisi pia tunasema hatuwezi lockdown, kwa sababu lockdown inaleta maafa zaidi ya corona, kwa sababu kuna masharti ya lockdown. Unataka kama unaweza lisha familia yote, nyumba yote, pasina kupagua, pasina kuangalia tajiri ama maskini, na kama unaweza lipia watu rent ama electricity, yani kama serikali wako na uwezo wa kuwaive for 3 months rent, stima, maji, well, kama wanaweza ifanya hiyo mambo kwa wakazi wote sawa, lockdown wanaweza fanya, lakini mimi kama kijana sipendelei mambo ya lockdown kwa sababu lockdown iko na madhara kuliko coronavirus. Nikimalizia nasihi na nachukua wakati huu kuhamasisha watu ambao wanafanya kazi muhimu. Hawa ni madaktari, wanatakana waende na hiyo juhudi, wasaidie watu